Well, a bright Monday, mimi ni Danzo, update yako kila siku na hii hapa ni SamMisago Daily Dose. Bana, leo kwenye Daily Dose nimekusogezea moja kati ya kipande kutokea kwenye interview ya Diamond Platnumz aliyoifanya wakati anaadhimisha miaka yake 10 ya Bongo Flava alipokuwa kwenye train kutoka Kigoma kurudi zake Dar es Salaam. Diamond Platnumz alifanya interview hiyo na kufunguka mambo kibao tofauti tofauti ambayo yalienda so viral kwenye mitandao ya kijamii na baadhi mengine ambayo hayakwenda so viral kutokana na kutokuwa on trend at that time. Diamond pia alifunguka kuhusiana na utajiri ambao anaumiliki, na hicho ndo kitu ambacho mimi na wewe leo nataka tukipigie story. So Diamond Platnumz basically alifunguka kuhusiana na hilo baada ya kuulizwa swali kwamba amekuwa akijipiga kifua na kudai kwamba ana mafanikio makubwa sana kama vile kufungua TV na kudai kwamba 2020 atanunua moja kati ya magari ambayo ni ghali sana kwa dunia nzima, Rolls Royce, na kudai pia atanunua private jet yake ambayo hiyo pia ilithibitishwa na meneja wake Mkubwa Fella kwa kudai kwamba mwaka huu ukipinduka atanunua private jet ya abiria 38. So Diamond Platnumz aliulizwa, je, net worth yake, utajiri wake kwa sasa hivi umesimamaje? Diamond Platnumz haya ndio alikuwa.
Kuzungumzia network yangu sio vizuri, lakini mimi nafanya kazi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna wengine pia wanafanya kazi sana, sio peke yangu tu, lakini napata support. Na katika kupata support wakati mwingine lazima nitumike kama nembo ya kuwa inspire vijana wengine waamini kama kila kitu kinawezekana. Na mimi naambia tu wote tuliokuwepo hapa kila kitu kinawezekana, lakini ikiwezekana lazima tufanye kazi kwa bidii usiku na mchana. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu unaweza ukafanya kazi sana, lakini Mwenyezi Mungu kama umuombi, kazi yako inakuwa haionekani, au bosi wako anakuwa haoni unachokifanya. Kwa hiyo wachache ambao tunabahatika, labda maki ni bahati, sio kama eti ni akili, ni bahati. Basi sio mbaya kuinspire vijana, kuonesha kama jamani, tuwaruhusu watoto wetu wafanye muziki. Serikali turuhusu muziki, kwa sababu mimi cha kwanza nilikuwa mwanzo na pambania ni serikali iamini kama kuna hela kwenye muziki. Yaani nilikuwa sitaki waone kama muziki tunapata ni starehe, hapana. Kuna hela kwenye muziki. Na mimi kia nikikaa na viongozi naambia kwenye muziki kuna hela nyingi, lakini ili ziwe nyingi zaidi tunataka serikali muinvest katika muziki ili na sanaa kwa ujumla, ili investment mnaweka italeta pesa nyingi zaidi. Na ukiangalia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka jana, hata ukibahatika kukaa na TRA, ukibahatika kukaa na TRA wakiangalia namna tulivyolipa kodi mwaka juzi na mwaka jana, mwaka jana tumelipa kodi nyingi sana. Mwaka jana tumelipa mwaka, yani mwaka 2019 kodi tumepeleka nyingi sana, kwa sababu kila siku tunakuwa na vitengo tofauti tofauti, na asilimia ya ulipaji kodi ya mwaka yote na mwaka jana imedouble karibuni asilimia, yani mara 5 au 7 ya miaka yote tunalipa. Yeah.